Nje ya lango. Nje ya lango ndio somo langu. Sasa wakati mtumishi wa Mungu anaongea, kaona kama kiroho tuliconnect. Ndio somo langu leo linasema nje ya lango. Bwana asifiwe. Na kabla nifafanue nje ya lango, ni kusaidie kunukuu eneo muhimu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 na sura ya 13 na mstari wa 12, anasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Mwisho hapo tu wa kunukuu. Kwa ajili hii, anaanza kwa kusema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Ni mstari huo mmoja. Alafu utakuja kwenye Ezekieli sura ya 40. Ezekieli sura ya 40, na ukiweza unanukuu tu mstari mmoja tena. Ukifurahi kuendelea pia sio mbaya. Mstari wake wa 44 unasema hivi: tena nje ya lango la ndani palikuwa na vyumba kwa waimbaji katika ua wa ndani uliokuwa kando ya lango lililoelekea kaskazini, navyo vilikabili upande wa kusini, na kimoja kando ya lango lile lililotokea kando ya lile lango lililoelekea upande wa mashariki, kilikabili upande wa kusini. Na kwa makuhani, yani hao walinzi wa malindo ya nyumba. Hapa nitazungumzia vitu vitatu. Cha kwanza, nje ya mlango au nje ya lango, hasa kama somo langu lilivyo, nje ya lango.
Outside the gate.
Wakati na niliwahi
There is a time when I was teaching,
kufundisha lango.
I taught about the gate or the door.
Ilikuwa majira kama haya mwaka jana.
It was the season like this.
Nilifundisha kuhusu lango.
I taught about the gate.
Alafu majira ya katikati nikafundisha kuhusu lango kuu.
In the middle of the season, I taught about the middle gate.
Sasa nilifundisha lango
So I taught about the gate
na nikafundisha lango kuu.
and the great gate.
Na tulikuwa na mlango hapa wa kupita.
And we also have a door here we pass.
Weka mlango kabisa ambao watu wote tuliwaingiza.
And we make a door, and the people, they just enter.
Na walivyokuwa wakipita kwenye lile lango, na wote wamepita 25 kuingia 26.
And when they're entering within that gate, and all of them they pass in 2025, in 2026.
Unabii wa lango kuu umetimia.
So the prophecy of great gate has been fulfilled.
Na leo hii nitazungumzia kitu tofauti, japo utaona kama kinafanana.
And today, I'll talk a different thing. So you might see the same thing outside the gate.
Nje ya lango. Biblia inatuambia katika Waebrania 13 mstari ule wa 12 kwamba Yesu ilibidi awe nje ya lango, alafu ateswe pale kwa ajili ya kuwatakasa watakatifu.
The Bible is telling us in the book of Hebrews 15, that 12, Jesus, he was supposed to be out the gate, and he was supposed to crucify there. So to cleanse those who are cleaner outside the gate.
Nje ya lango aliteswa hapo nje ya lango, hakuingia ndani.
He was just being tortured outside the gate. He didn't get in.
Lakini Ezekieli na yeye anasema nje ya lango palikuwa pana nyumba na vyumba nje ya lango.
But Ezekiel, and he said also, outside the gate, there was a house and there are rooms outside the gate.
Kwa hiyo aliyekuwa amefunga mlango akijua huyu mtu tumemfungia atateseka, au tumemfunga atateseka nje ya lango.
So I just closed the door and knows that this person, we just close, he will just suffer. Or we just bound and we just suffer outside the gate.
Kumbe nje ya lango kulikuwa kuna nyumba isiyoonekana kwa wenye lango.
But outside the gate, there was a house that is not visible to those who have gates.
Haleluya.
Hallelujah.
Sambamba na hilo,
Likewise,
wakati tunaendelea,
when we are continue,
Mtu yoyote akighadhabika akakufukuza kwenye nyumba yake, akakufungia kwenye nyumba yake, pengine ni usiku wa manane, unakuwa nje ya nyumba, anafunga lango lake, anaona yeye kule ndani anakuwa salama.
Any person who has been suffered and he just fired from his home and he just bound from his home, maybe it's the mid of night, you might be outside the house and he just closed the door and he sees himself that within is just safe.
Anayekufukuza kazi anajua wewe amekumaliza.
So the one who is fired from work, he knows you. He just finished you.
Kwa nini?
Why?
Amekufungia, amekufukuza kazi, unakuwa nje ya geti, unakuwa nje ya lango.
He just closed. He just fire you. And you're outside the gate. You're outside the door.
Lakini kama ulikuwa na maarifa, kama ulikuwa na leseni, yeye amekufungia nje, unabaki na leseni yako, unabaki na taaluma yako.
So if you have a wisdom, if you have a license, the one who just closed outside, you are just remaining your license, you are remaining with your knowledge, but himself, he knows just he fired you and he just closed.
Lakini yeye anaona amekufukuza na amekufungia. Biblia inasema Yesu alikuwa ni wa kwanza kukataliwa na Wayahudi, wakidhani ya kwamba wanamkomoa.
The Bible is telling us, and Jesus was the first to be rejected the Jews, and they thought that they just been condemning him.
Kumbe walipomfungia ilikuwa ndio mahali pa nje anakolazimu awakomboe Tanzania, awakomboe Mwanza, awakomboe Ukerewe, awakomboe Iringa, kwa sababu ya nje ya lango.
By the time they closed, it was the time that outside where he supposed to redeem Tanzania, to redeem Mwanza, to redeem Ukerewe, to redeem Iringa, because of outside the door.
Kuna watu leo hii wamefungiwa nje ya lango.
There are people today, they are just been closed outside.
Ezekieli anasema wakati amefungiwa nje ya lango, kulikuwa kuna vyumba nje ya lile lango, na kuna chumba kingine kilikuwa cha makuhani upande wa kaskazini, na kingine kilikuwa pia cha makuhani upande wa kusini.
Ezekiel says, by the time it was being closed outside, there was a door, rooms outside that gate. And there was another room that was the priest with the west side. And another, there was for the priest on the south.
Kwa hiyo walipofungiwa lango, bado walikuwa na mission ya kumwabudu Mungu katika lile lile lango.
When you just close that door, they also have a mission to worship God in the same gate.
Na mtu mwingine aliondolewa kwenye familia, akapelekwa kwenye lango, akawekwa akiwa mlemavu, na yeye aliwekwa kwenye mlango.
And another person, he was being fired from the family, and he took to the gates, and he just put as a cripple, and he was just put in the gates.
Biblia inasema ilikuwa mlango mzuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, akawekwa hapo, ile sura ya 3, akiwa ni mlemavu, akiwa ni mlemavu.
And the Bible says it was a very beautiful gate in the book of Acts of Apostles, and he was been there in that 5. Because he was a cripple. He was a cripple.
Hakuingizwa hekaluni, alikuwa nje ya hilo hekalu na ulemavu wake.
He was not put in the temple. He was outside with that temple, with all his disabled.
Kwa hiyo alifungiwa nje kwa sababu hakuwa mshirika, hakuwa muumini, aliwekwa nje.
So he was just bound outside because he was not been there. He was not a part of it. He was outside.
Wao walijua wamemfungia nje, hatafanikiwa.
Though they saw no, they closed outside. He will not prosper.
Naongea na mtu leo ambaye ameachwa, ambaye amekataliwa, ambaye ametelekezwa, ambaye amedhulumiwa, ambaye ametendewa mabaya na akanyang'anywa kazi.
I speak to someone today. They want to be rejected. They want to be rejected. They want to be fired. They want to be taken. They want to be done bad things. And they will be taken their work.
Wanaamini wao kwamba uko nje ya lango hautaingia tena.
They believe them. Outside the gate, you will not enter inside.
Lakini nataka nikwambie kama nabii, hapo nje ya lango Yesu yuko hapo.
But I want to tell you, as a prophet, outside that gate, Jesus is there.
Hapo nje ya lango Yesu atatokea hapo.
That outside the gate, Jesus will appear.
Nje ya lango watu wamefanikiwa.
Outside the gate, people will prosper.
Nje ya lango mlemavu ameponywa miguu, hakuingizwa kanisani, aliachiwa langoni.
Outside the gate, the cripple has been healed. He was not put in the church. He was left in the gates.
Akiwa nje ya lango hapo aliponywa na ulemavu ukaisha.
Within the gates, that's where he been healed. And the disabled been disappeared.
Ni kweli walimbeba akiwa mlemavu, walimsafirisha akiwa mlemavu, lakini walipomfikisha walimweka nje ya lango.
Big they carry him where he was disabled. They transfer, he was a disabled. By the time they put outside the gate.
Biblia inasema ulikuwa ni mlango mzuri.
The Bible is telling you, it was a beautiful gate.
Akiwa kwenye ule mlango mzuri akabaki hapo anaombaomba msaada.
Within that a beautiful gate, they were just there. They just beg and help.
Walipotokea wenye neema ya Kristo waliokombolewa na Yesu, walipomuona wakamwambia, hapa hukuachwa kwa bahati mbaya, kuna jina tunalo.
When they appeared, those who have a grace of Jesus, those who have been redeemed with Jesus, they saw him. They say, this, we won't left here and mistaken. There is a name we have.
Ukiwa nje hapa hapa, kabla ya kutufuata ndani, kabla ya kubebwa ukaletwa ndani, hapa hapa ulemavu unaisha.
As the way you're outside, before you fall inside, before you been carried, you'll be carried inside. Outside, the disabled is disappear.
Na mimi leo nikwambie, hapa ulipokuja Jumapili ya kwanza ya 2026 ni nje ya lango la 2025, ni nje ya lango la 2025.
And I'm here to tell you, wherever you are here, this is the first Sunday of 2026. It is outside the gate of 2025. It is outside of 2025.
Hii ni 26, lazima utapokea baraka.
This is 26. You will be received the blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nje ya lango sio mwisho wa tumaini.
Outside the gate, it is not the end of hope.
Kuna watu wanafungiwa ndani na wao hawana amani.
There are people, they are just bound inside and they don't have peace.
Kuna watu wanafungiwa ndani wanatamani kuwa nje, wanatamani kuwa nje, nje ya hilo lango.
There are people, they are just inside. They want to wish outside. They want to be outside, outside that gate.
Ukimpata mfungwa leo aliyoko gerezani, anatamani sana kutoka nje ya lango ili awe huru.
If you find a prison, the one who is in prison, he wish to come outside the door so they can be free.
Lakini kuna watu leo wameamua wakufungie wakidhani kwamba wamekufungia ndani, kumbe wamekufungia nje ya lango, mahali ambapo utakuwa na mawazo mapya, mahali ambapo utamtafuta Yesu.
But there are People today, they want to bound. They thought that when they bound you inside, they just close you outside the gate. Means the place you have a new thoughts, the place you can look unto Jesus.
Waliokuwa kwenye dini walikufungia ndani ya lango, lakini Yesu amekutoa nje ya lango ili uwe huru, uweze kuyaona mataifa, uweze kufanya biashara.
Those who are under the religious, they close you within the gate. But Jesus, he take you outside the gate so you can be free. You can see the nation. You can do the business.
Ile mipaka, zile itikadi ilikuwa ni ndani ya lango, lakini leo hii nataka nikuhubiri sasa kwamba umefungiwa nje ya lango.
So then that boundary, those are denomination, it is within the gate. But today, I want to tell you, you have been closed outside the gate.
Praise Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wakati Ezekieli anasema
By the time Ezekiel says,
alikuwa amefungiwa
he was being closed outside the gate.
nje ya lango, aliona vyumba, aliona nyumba yenye vyumba kama viwili, lakini wakati ameona akagundua ya kwamba jina la Bwana libarikiwe.
He saw the rooms. He saw the house. Those are through rooms. By the time he saw them, he realized that the name of the Lord be blessed.
Akagundua ya kwamba alipofungiwa napo kuna kitu.
He know that when he was being closed, there was something.
Lakini ukija 27 anasema tena ua wa ndani ulikuwa na lango.
But when you go 27, and he says,
Ezekieli 27 anasema ua wa ndani ulikuwa na lango lililoelekea kusini, akapima toka lango hata lango. Maana yake ni nini? Alikuwa amefungiwa, lakini akajua kuna lango.
he was being closed, but he know there is a gate.
Wamefunga mlango mmoja, yeye akaona lango jingine.
They closed the first door, and he saw another door.
Wanaweza wakafunga mlango mmoja, Mungu akakufungua mlango mwingine.
They can close this door, but God can open another door.
Uliye nje ya lango, kuna jambo litatokea.
The one you are outside the door, there is something is happening.
Nje ya lango ndiko utakakokutana baraka, sio ndani ya lango.
Outside the gates, that's where you see the angel. It's not within it.
Ndani ya lango kuna watu wanatamani hata leo watoke, lakini wewe uliye nje ya lango unaweza kuona ni ghadhabu, unaweza kuona umefukuzwa, unaweza kuona umekataliwa, unaweza kuona ni maskini na umefukuzwa au umekataliwa au umeachwa.
Within the gates, there are people they wish. Even today they can come out. But you are the one outside. You can see it's been trouble. You can see been fired. You can see been rejected. You can see just a poor. And you have been fired. And you have been rejected. And you are just being rejected.
Kumbe mahali ulipoachwa ni nje ya lango.
But the place you have been rejected, it is outside the gate.
Ndio maana Yesu anawakomboa watu walio nje ya lango.
And that's why Jesus and he redeemed people, the one who are outside.
Wacha nikwambie hiki, hata Petro naye alikuwa amefungiwa ndani, alikuwa amefungiwa ndani.
Let me tell you this. Even Peter, he was just been within. He was just been within.
Pamoja na kufungiwa ndani, Herode alitaka amuue.
Because of being within, and the Herod want to kill him.
Wakati Herode ameweka askari, walikuwa ni idadi kubwa, lakini Mungu akaenda pale, na Mungu alienda na malaika.
So the time Herod put the soldiers, there were just been many. But Jesus put there. And Jesus went with the angels.
Ukisoma pale vizuri, Biblia inasema hivi, Petro akiwa amelala, alitokea Bwana akamgusa.
If you read there clearly, the Bible is telling us, at the time was sleeping, appeared the Lord, and he touched.
Alipomgusa akamweleza kwamba inuka.
When he touched, and he told to lift up.
Yeye akiwa kwenye maono akaona anainuka.
By the time on the vision, and he saw he was being lifted.
Alafu Bwana alipomuinua akamwambia malaika, mtoe mpaka nje.
But the Lord was taking him, and he told the angel, take him outside.
Alikuwa ndani anasubiri kifo, akatolewa nje na malaika.
He was within. He was waiting for death. He was taken outside. And the angel, the apostle mission, he was being taken to two people.
Utume wa Petro alifuatwa na watu wawili. Alikwenda Mungu pale ndani wakati amefungwa minyororo, na watu wakiwa pale, walinzi wakiwa pale.
God appeared himself. By the time was being bound with a chain, and people that were within there, the soldier were there.
Hii utaona kuna watu leo amezuiliwa, hana kibali, ana ulinzi, asifanikiwe, asiinuke kiuchumi, pengine ni mizimu, pengine ni nguvu za giza, pengine ni roho za kukataliwa, amefungiwa.
And you see people today, he was being bound. He has no favor. He has no protection. He was not supposed to prosper. He was not lifted to prophecy. Maybe his ancestors, maybe the idols, maybe the spirit of rejection. He was being bound there.
Petro naye alikuwa amefungiwa, lakini wakati amefungiwa, akiwa pale ndani, alikuwa amekata tamaa, alikuwa anajua anakufa.
And Petro also, he was also bound. By the time he was being bound, when within there, he was just being given up. And he know he was being dying.
Yule mfalme Herode alikuwa ameweka askari wengi zaidi ya 16, na askari wote walikuwa wamemzunguka, na pale ndani palikuwa pana mageti, palikuwa pana malango.
And that King Herod, and he just put a lot of soldiers, more than 16. And all the soldiers, they were just been surrounding him. And within it, there were just been gates. And there have been doors.
Lakini Bwana aliposhuka, Mungu mwenyewe akamgusa Petro, akamuinua pale, alafu akamkabidhi kwa malaika.
But the Lord when appeared, God himself, and he touched Peter, and he lifted him up. And he just gave him to the angels.
Mwendelezo, malaika akamvusha lango la kwanza walilokuwa wamefunga, akampeleka na lango la pili, akamvusha mpaka lango la tatu.
And the continuation, the angels shifted him to the first gate. There were they been closed. And he took him to another gate. And he took him to the third gate.
Petro akagundua kwamba kumbe ni Mungu wala sio ndoto.
And Peter realized that it is God. It's not a dream.
Petro akaondoka.
And Peter says, by the time when the church prays, there are people being compound and the other people they're praying.
Wakati kanisa linaomba na watu wamekusanyika, washirika wanaomba, Petro akaenda mpaka kwenye mji wa waliokuwa wanamuombea.
And Peter got there to the city of the people who were praying for.
Alipofika akagonga geti, akagonga lango, lango jingine la amani, la furaha baada ya ushindi.
By the time he there, and he knocked the gate, and he knocked the door, the another door of the peace, of the joy after victory.
Kuna mlango unakuja utafunguka ukiwa nje ya lango.
There is a Door is coming. That will open when you are outside the gate.
Nje ya lango ni baraka, lakini kuna hivi vyumba anavyovizungumza yule Ezekieli, la kusini na la kaskazini.
Inside the gate is a blessing. But there is another door that the way speaks for, that Ezekiel, in the south and the west.
Hizi ni sehemu zako.
And these are the places.
Watadhani wamekufungia nje, kumbe kutakuwa kuna baraka zako katika vyumba vingine.
They thought that you are close to you outside. But there is another blessing there in another room.
Ni maombi yangu na dua leo Mungu afanye kitu kwenye haya maisha yako, hata kama yanasuasua, tulia kwenye lango, kuna jambo linaenda kutokea.
It is my prayer for you, God to do something for you in your life. Whether it's have issues, remain in the door. There is something is going to happen.
Mungu anatafuta waaminifu.
The Lord is looking for faithfulness.
Mungu anatafuta watu waliokubali kudhalilishwa, kukataliwa, kuonewa, walioachwa.
The Lord is looking for people who are ready to be changed, to be rejected, to have been fired, those who have been rejected.
Hao ndio Mungu anawataka ili afanye jambo jipya.
And the Lord, you are looking for them so that he can do things.
Ni kweli umedhihakiwa, ni kweli umedharauliwa, ni kweli umezuiwa.
It is true they have been rejected. It is true you have been fired. It is true you have not rejected.
Usirudi kwenye mahusiano, usirudi kwenye ndoa, lakini leo hii kuna lango limefunguliwa, kuna lango limefunguliwa, kuna lango liko wazi, hata kama hujaliona.
Don't go back to relationship. Don't go back to the marriage. But today, there is a door has been opened. There is a door has been opened. There is a door is wide. Wherever you don't see it, by the time you enter 2026, there is a door has been opened.
Kitendo cha kuingia 2026 kuna lango limefunguliwa. Biblia inasema yule Petro alipokuwa amefika, kijakazi Roda ndo aliyeijua sauti.
The Bible is telling me that Peter, when he was there, the older Rhoda, the one knows the voice.
Watu wakasema yule sio Petro, maana yeye ameshikwa na Herode.
And the Peter said, no, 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 you are not a Peter. Because he was being hold with the Herod.
Uliyemuona ni malaika wake kaja kututia moyo.
The one you see and the angel, the one come to give you hope.
Lakini Roda akasema hapana, yule ndio mtume.
But the Rhoda says, no, that is the apostle.
Kuna watu watakataa, wakikuona mahali pako hawataamini.
There is a people that rejected. They will see you in the presence. They will never believe it.
Nje ya lango kuna baraka zitakazowachanganya watu, hata kama ni maskini, hata kama leo hufai, hata kama umeharibikiwa, lakini amini tu kwamba yuko Yesu hapa, kuna jambo atafanya.
Outside the gate, there is a blessing. Those have been shifting people. Wherever you're poor, wherever you are, whatever rejected, wherever you've been fired, but believe only, there is Jesus. There is something is going to do.
Na hasa mchana huu wa leo kuna jambo atafanya, na hata jioni ya leo kuna jambo atafanya.
And this afternoon, there is something is going to do. Even if this in there is something is going to do.
Huu mwaka ulioingia sio wa kubahatisha, sio wa bahati nasibu, ni mwaka wa majira yako, ni mwaka wa kibali chako, wala sio mpaka utabiriwe, wala hautatabiriwa.
This year you enter, it is not just a second year. It is not just a territory. It is the year of your season. It is the year of your favor. The way you will never be prophesied.
Huu ndio mwaka wako, huu ndio mwaka wako, utakuwa na kibali, ni maisha yako.
This is your year. This is your year. Whenever you be favored in your life, it is truly.
Ni kweli kabisa, inawezekana watu wamekuzuia, wamekufungia nje, usiwe kwenye baraka zako, lakini umeingia mwaka wa kinabii, utazitembelea hizo baraka zako.
It might be people that have been stopped you and people they just close outside. So you cannot be in a blessing. But you enter. It is the year prophetic. And you visited. That's your blessing.
Nje ya lango hawatakutoa, wamekutoa ndani wakakuacha nje ya lango.
Outside the gate, will not take you. They just take you outside. They put you outside.
Hapo nje ya lango wewe utastawi, wasidhani wamekumaliza.
That's outside the gate. You just be prosper. They don't think that they finish you.
Nje ya lango utastawi.
Outside the gate, you will be in trouble.
Wangapi mchana wa leo wanajua walijeruhiwa na wako nje ya lango?
How many people this afternoon, they know they've been rejected and they're outside the gate?
Ninataka niseme sasa, hapo nje ya lango, kama ni ukoo ulikuacha nje ya lango, hawakukupa uongozi, hawakukuona wa thamani.
I want to tell you now, that's outside the gate. Whether it's a cradle that you left outside the gate, and they just give you this, and they see you're not valuable.
Kama ni familia, kama ni mume, kama ni mke, kuondoa kwenye nafasi yako, uko nje ya lango.
If it's a family, if it's just a husband, if it's just a wife, I'll just take you outside your position. You're outside the gate.
Hapo nje ya lango, ukiangalia kushoto utamuona Yesu, ukiangalia kulia utamuona Yesu, ukiangalia mbele yako utamuona Yesu.
And outside the gate, wherever you see the left, you see Jesus. When you see the light, and you see Jesus. When you see in the front of you, and you see Jesus.
Nje ya lango pana muujiza wake.
Outside the gate, that's when the miracle.
Hapa tulipoketi ni nje ya lango.
It is outside the gate.
Wacha nikwambie jambo, yule dada Elizabeth alikuwa nje ya lango, Zakaria alienda ndani ya lango, lakini akiwa nje ya lango alipokea neema ya kwamba atazaa akiwa ni mkongwe tasa.
Let me tell you something. That woman, Elizabeth, she was outside the gate. And Zachariah, she was inside the gate. But the one she was outside the gate, and she received the grace, and that she will give birth. And she was just a bit birth.
Akiwa nje ya lango alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sara, aliojiwa kwamba yuko wapi.
She was outside the gate. There was one person, and they said called Sarah. She was being asked, where are you?
Malaika na Ibrahimu walikuwa kwenye nyumba, yeye akaonekana hayupo kwenye nyumba.
And the angel for Abraham, wherever they're outside there, and they just says, you are not outside.
Akaulizwa yuko wapi?
And they say, where are you?
Akasema nje ya lango.
And they say, outside the gate.
Hilo ndio hekalu, hilo ndio hekalu.
And that's where the house, and that's where the temple.
Akaambiwa kwamba kule nje ya lango ndiko atakakopata mtoto, hata kama umri umekoma.
And they say that outside the gate, that's where you can see the child. Wherever your age is and you say the outside the gate, there are people that are receiving the miracle.
Inasema nje ya lango leo kuna watu wanapokea muujiza. Na hata nilipoambiwa kwamba lile nalo ni lango, nikaanza kuiona mbingu.
And I want to say this, and that is that the door. And I want to see the heaven.
Mambo yaliyoshindikana yatafunguliwa hapa, mambo yaliyokataliwa yatakubalika hapa, uchawi na vinyamkera vitaishia hapa, umaskini wa kudumu utaishia hapa, maisha mabovu yataishia hapa.
And that's the things are not impossible. They'll be open here. Things are not be rejected. They'll just be rejected here. They are richer than poverty. They'll just end here. And all the poverty will end up here. And all The hard life, it will end up here.
Umewekwa nje ya lango ili ubadilike, ili maisha yabadilike, ili ujikubali, kwa sababu uko nje ya lango lako.
And you put outside the gate, and you can be changed. And this life to be changed. And you could be accepted yourself. Because outside there, then you're outside your gate.
Nataka niseme kwamba nje ya lango kuna jambo litatokea.
And I want to say this. Outside the gate, there's something is going to happen.
Nje ya lango kuna baraka zitatokea.
Outside the gate, there is a blessing going to happen.
Waliofungiwa nje ya lango, ninaona sasa 2026 wanabadilisha upepo.
Those have been closed. Outside the gate, I see now, 2026, they've just been transformed.
Walio nje ya lango wainue mikono yao.
Those who are outside the gate, they lift up their hand.
Walio nje ya lango wazione baraka zao.
Those who are outside the gate, they see their blessing.
Hata Yesu anasema lile jiwe kuu walilolikataa waashi lilipotupwa nje likakaa nje ya lango, na Joakimu akaokoka, watu wakaokoka, neema ikakubalika, wafu wakafufuliwa baada tu ya kukataliwa.
Even Jesus says that they rejected the stone. When it been stretched outside, it just been stay outside the gate. And the people have been and people have been fired. And the grace has been accepted. And people who are dead have been raised after being rejected.
Hata kama umeachwa, hata kama umetishiwa maisha, nasema umeachwa nje ya lango, umeachwa nje ya lango.
After whenever you've been fired. Even if you've been fired in your life, I say been fired outside the gate. You have been rejected outside the gate.
Ninauliza swali, kati yako wewe uliye nje ya lango umeiona 26, na kati yake yeye aliye dhaifu kitandani, nani aliyestawi?
I say the question between you outside the gate, you see 2026, and everyone who is on the weak, who is being established outside the gate, there is no joy.
Nje ya lango hapatakuwa na huzuni. Nje ya lango kuna vitu vitatokea.
Outside the gate, there are things will happen.
Nje ya lango, nje ya lango, inawezekana hapo nje ya lango bado una huzuni, lakini kumbuka hili, nje ya lango inawezekana bado una magonjwa, lakini ulipo ni nje ya lango.
Outside the gate, outside the gate, it might be that's outside the gate. You might have a pity. Remember this. Outside the gate, it might be you might have sickness, but wherever you are, it is outside the gate.
Inawezekana umepoteza vitu vya thamani kwako, lakini ulipo ni nje ya lango.
It might be you have left the things that's a valuable things, but wherever you are, it is outside the gate.
Hiyo imani uliyoibeba ni nje ya lango.
That's the faith you carry, it is outside the gate.
Hapo ulipokwama ni nje ya lango.
Wherever you come, it is outside the gate.
Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, uwe nje ya lango.
It is my prayer for you this afternoon. You'll be outside the gate.
Aliyekwenda mlemavu aliachwa nje ya lango, alienda ni kiwete akaachwa nje ya lango, lakini kabla hajatoka nje ya lango akawa mzima, viungo vyake vikafunguka, akawa sio mlemavu tena.
The one who be crippled, the one who just been disabled, the one who just been disabled, he was been outside the gate. But before left there, outside the gate, he was just been healed, and things have been healed, and he was not been disabled again.
Ndio akaingia hekaluni.
And he just entered to the temple.
Alipoingia hekaluni, waliomwacha nje ya lango, waliomnyima na sadaka, waliomnyima na msaada, wakaingia ndani.
When he entered to the temple, and those who rejected outside the gate, those who leave the offering, those who just been said, they've entered there, and he entered there, and they've just been questioned themselves.
Akaingia ndani, wakaanza kuulizana, sio huyu aliyekuwa kiwete, mbona anacheza kwa juhudi?
It is not the one who has just been disabled. Why he just celebrate this?
Sio huyu aliyekuwa mlemavu, mbona anaruka kuliko sisi?
It is not the one who just been disabled. Why is just jumping more than us?
Aliye nje ya lango atafanya vituko.
It is inside the gate. There are things that just happen.
Aliye nje ya lango atakuwa na nguvu kuliko walioingia.
The one outside the gate, he have a power more than the one enter, more than the one in the temple.
Waliokuwa hekaluni walimwacha langoni, waliokuwa hekaluni walimwacha ameketi, ni kiwete vile vile, ni mlemavu vile vile.
He was just left there. The one who been in the temple, they just left him just there. He's just a disabled. He's just been disabled.
Wakaingia hekaluni, walimwacha pale pale akiwa kiwete vile vile.
They enter in the temple. They entered there. He was just been temple.
Mimi siwezi kujua umeachwa na hali gani, lakini ninachojua uko nje ya lango, mahali penye miujiza.
I don't know what will just be rejected. But what I know, you are outside the gate. The place where the healing, the place where the
Uko nje ya lango, mahali penye baraka. Uko nje ya lango, mahali penye neema.
you are outside the gate. The place where there is a grace.
Nje ya lango wanadhani wamekumaliza, wanadhani wameisha.
Outside the gate, the people have been finished. They thought you were finished.
Nje ya lango wanadhani wamekumaliza, kumbe nje ya lango wamekuacha na baraka.
Outside the gate, they thought you were finished. Because outside the gate, they have just left you the blessing.
Kumbe nje ya lango wamekuacha na mahusiano ulionayo na Mungu wako.
Because you are outside the gate, you have left you the relationship, the one with God.
Kumbe nje ya lango kuna kitu kitainuka.
Because you are outside the gate, you have something just come up.
Wamekutupa nje, wamekufungia milango, wamekutoa kwenye nyumba yao, wamekuondoa kwenye huduma.
That you have left you outside. They just broke your door. They just take you outside your house. And they take you to the ministry.
Kumbe wamekuacha nje ya lango.
That's outside the gate.
Hapo nje ya lango kuna jambo naliona.
That's outside the gate. There's something is happening.
Nje ya lango wamemwacha Yesu nje ya hilo lango, lakini akiwa nje ya lango akaanza kukomboa watu.
That's outside the gate. They've just left Jesus. That's outside the gate. They never just said the gate. He was just been there.
Hakuwa na huzuni.
He was just been pitied.
Wamemtupa nje ya lango, wamempeleka msalabani, wakajua ndiyo Goligota, ni nje ya lango.
He was just outside there. He was just put in the cross. And they thought that is the Golgotha. It is outside the gate.
Akiwa Goligota akatangaza msamaha.
And they got God. He was just been there.
Nje ya lango, nje ya lango sio mahali pa huzuni.
Outside the gate. Outside the gate. It is not a place of pity.
Nje ya lango kuna mtu atainua vilema.
Outside the gate. And people lift their children.
Nje ya lango kuna mtu atatajirika.
Outside the gate, there are people be transformed.
Wamefunga geti lao, wanaona uko nje ya lango, wanasema umechelewa kurudi kwenye nyumba yao, wanasema umekawia, kumbe uko nje ya lango.
They just close their gate. And
Ninatangaza kama nabii, uliyeachwa nje ya lango, pengine ni kiwete, uliachwa nje ya lango, na wewe wamesema mlango mzuri, lakini uko nje ya lango. Kuna mitume wametumwa kwako mchana huu wa leo, kuna mitume wameagizwa kwako.
Mchana wa leo utakuwa nje ya lango, utakuwa nje ya lango. Maandiko yanasema alipokuwa amebarikiwa, alipokuwa amefika Petro pamoja na Yohana, walipoingia sehemu husika, nini kilitokea? Kuna jambo lilitokea. Walisema hatuna fedha, lakini tuliye naye anakomboa watu nje ya lango. Hapa ulipoachwa kiwete, hapa ulipoachwa kiwete, tunakurudishia haki yako, tunakurudishia afya yako, tunakurudishia neema yako, tunakurudishia mahusiano yako, tunakurudishia ajira yako. Nje ya lango,
Outside the gate.
Nje ya lango. Inua mikono tuzungumze kuhusu nje ya lango. Haleluya. Unaweza kuwa una huzuni kwa sababu umefukuzwa usiku wa manane, alafu ukawekwa nje ya lango. Unaweza kuwa una mateso, ulijua ndani utakula utashiba, lakini umefungiwa hapo. Nje ya lango kuna Mungu mkubwa. Nje ya lango kuna neema kubwa. Nje ya lango kuna kibali kikubwa. Nje ya lango ulemavu unaondoka. Waebrania 13:12, Yesu anazungumzwa, alikuwa nje ya lango, hakuhuzunika, akaanza kuwakomboa walio nje ya lango. Na wewe uliyeinua mikono yako leo umekombolewa nje ya lango. Ukiwa umeinua mikono, sema Bwana Yesu, nje ya lango nimekombolewa.
Nimekombolewa.
Kwenye uchumi nimekombolewa.
Kwenye uchumi Nimekombolewa.
Kwenye miradi nimekombolewa.
Kwenye miradi Nimekombolewa.
Kwenye biashara nje ya lango.
Kwenye biashara Nje ya lango.
Ukiwa umetulia hivyo, kuna mtu anataka atoke nje ya nchi, ndo mradi wake unapanuka. Kwa nini? Ni nje ya lango. Atabadilisha fedha ya nchi, ataiacha, atachukua fedha za mataifa mengine nje ya lango. Na wengine wakiachwa nje ya lango wanahuzunika. Umefukuzwa, umetelekezewa watoto, unahuzunika. Kumbe ndo mwanzo wa kupata ufahamu wa kimungu ili utembee na Mungu. Ibrahimu akiwa kwa mzee Tera, Mungu alimwambia uondoke kwenye huo mji, uende nje ya lango. Ukiwa kule mimi ndiko nitakako kubariki. Nimeanza somo hili leo, sitalihubiri, nitalifundisha kwa kina. Kila atakayejikuta yuko nje, iwe ya nchi yake, yani maisha Mungu alikuelekeza uje nje ya nchi ya wengine, lazima ufanikiwe.
Amen.
Maisha Mungu alikuondoa kwenye familia yenu, ukajikuta uko kwa watu, lazima utafanikiwa.
Hallelujah.
Kama ulitoka kwenye kaya uliokulia au uliozaliwa, hapo ulipo nje ya lango ndio tutakapoanza kuomba neema ya baraka zako.
Amen.
Sema.